Jina naitwa Emmanuel Joseph. Kwenye hiyo ajali nilikuwepo. Tulitoka hapa muda saa 11:30, tukawa tumezunguka rasi, tukawa tumepita kabisa maeneo mabaya ya mawimbi, lakini kuna watu walishauri kwa hali ya jana kwamba tusiegeshe Kalya. Basi ikabidi dereva yule apandishe boti juu. Baada ya kupandisha boti juu, ikagongwa na wimbi, mashine ikafeli. Ilivyofeli wakawa wametupa nanga mbili, lakini nanga hazikuweza kusave mtumbu huo. Basi tulikokotwa mpaka eneo la jiwe, tukafika tukagonga mara tatu. Tulivyogonga mtumbu ukawa umepita. Ulivyopita baada hapo mtumbu ukakaa sawa. Baada ya kugonga pale, ilionekana kwamba ule pale mtumbu ulipasuka eneo fulani. Ulivyopasuka ukawa unaingiza maji, lakini maabiria wakaweza kuwasha water pump, lakini water pump haikusaidia chochote. Baadhi wanamama walimwaga nyanya zao ili kuweza kusenga maji kupitia mabafu yao, lakini hayakusaidia chochote. Baada ya hapo mtumbu ukawa unaingiza maji kupitia tundu lile pamoja na nyuma kule ambako kulikuwepo mashine. Baada ya hapo mtumbu ulititia. Ulivyotitia, mabaharia wale walijaribu kuokoa watoto kupitia maboya, walipasua mfuko wa maboya wakawavisha watoto, lakini wale watoto ambao kidogo walikuwa na uwezo hata kupiga maji waliweza kuokoka. Baada ya hapo na sisi ambao tulikuwa na uzoefu kidogo wa kuogelea tuliweza kuokoka wenyewe pamoja na kuokoa wanamama baadhi ambao walikuwa na watoto. Asanteni.
Kuna watu uliwashuhudia wakihangaika wanakosa msaada
Ndio niliwashuhudia wanamama ambao walikuwa wakihangaika wakikosa msaada, na baadhi yao walikuwepo shangazi yangu ambaye ndio mpaka sasa hivi hajaonekana.
Mimi kwa jina naitwa Oswald Rwabwe. Ilikuwa uhai wa jana siku ya Alhamisi, nilifunga safari yangu ya kutaka kwenda Karema. Hatimaye pale boti tumepanda muda wa saa 11 alfajiri, ndipo tuliondoka kuelekea kwenda Kalya. Hatimaye kabla hatujafika Kalya, hali ya upepo ulikuwa ni mkali, hatimaye mashine ikazima. Ilipozima mashine, abiria wale wafanyakazi wakatupa nanga mbili ndani ya maji, lakini zile nanga hazikuweza kustahimili kuzuia ule mtumbu. Mtumbu ulibebwa na upepo moja kwa moja hadi kufikishwa kwenye mawe na kupigwa na wimbi, hatimaye ukawa umevunjika, mtumbu ukawa unajaa maji lile boti. Baada ya kujaa maji, ikabidi boti likazama, ikabidi kila mmoja pale atafute jinsi gani ya kuweza kujinasua. Sababu ni watu watatu kuwaokoa.
gani ambavyo ulipoteza ndani ya maji?
Mimi begi langu la nguo sijaliona na baadhi ya nguo zingine nilizifungia fungia ndani ya mtumbu.
Hivyo kuhusu simu labda na
Simu kwa kweli sikuwa nayo. Nilikuwa tuna kiparata tu changu basi ndani ya begi.
Mimi ni Honorati Lwabwe, nilikuwa na safari ya kwenda Karema kwenye boti. Tumefika rasini kwenye rasi, boti lile lilizima mashine. Baada ya kuzima mashine, tulikokotwa na upepo huo mpaka sehemu ya mawe, tukagonga mawe, mtumbwi uligonga mara mbili, bao ukawa umepasuka, maji yakawa yanaingia ndani. Harakati zilizokuwepo ni kila mtu alikuwa anatamani kujiokoa mwenyewe. Kwa kweli wengine walifariki, wengine waliokolewa kwa maboya, kwa hiyo mitumbu imekuja watu wameshaokolewa. Wakina mama wakiwa na watoto wao, naona wale wazee, kwa kweli ilikuwa ni shida sana kujiokoa. Pale ilivyogonga ili boti lilipelekwa kwenye jiwe. Baada ya kupandishwa kwenye jiwe liliinuka juu, liliinua boti mara mbili. Mara ya pili mtumbu ule ulipasuka. Baada ya kupasuka maji yaliingia mle, wakina mama na watoto, ilikuwa ni shida sana jinsi ya kujiokoa. Unaona, lakini Mungu alisaidia hivyo hivyo. Wengine tulijiokoa bila zana yoyote ile. Mimi tulipoteza sana, kama mimi nimepoteza begi 30,000. Haya, wengine wamepoteza masimu, maredio, naona bwana. Ndivyo ni hali ilivyokuwa. Upepo ulikuwa ni mkali sana. Tena wa dharura tu.
Lakini tulivyoondoka hali ilikuwa ni nzuri, ila tulivyofika nyuma upepo saa 11 ulitoka mkubwa sana. Toka utoto.
Toka utoto unajua
Najua kuogelea, ila nitaka kuzidiwa kwa kuwa ni miaka nimekaa pwani, kurudi huku basi ilikuwa kama vile mazoea tu.